Rafiki yangu mjumbe wa Emurua Dikirr Ng'eno anakabiliana na polisi kwa sasa tukiongea hivi, na kwa sababu anakabiliana na polisi kwa sababu ati alitaja jina Mama Ngina. Mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta vizuri sasa leo ya kwamba Uhuru Kenyatta, sisi hatuna deni yako. Tulikupigia kura tu, tukakupigia kura mara tatu, 2013, 2017 mara mbili. Umekuwa na madharau sana na watu wa Kalenjin. Umekuwa na madharau sana na William Ruto. Mtu mwenye usiku na mchana alishughulika. Yeye ndiye alikuwa na kampenia. Yeye ndiye alikuwa anajaribu kuconsolidate the whole country. Leo umemtesa. Anakaa kama squatter kwa serikali yenye alitafuta. Sasa imefika mahali unatufuata nyuma tukiwa viongozi wadogo. Mimi nataka nikuambie direct Uhuru Kenyatta, hii Kenya sio ya kwa Kenyatta. Hii Kenya sio ya Mama Ngina huyo. Hii Kenya sio ya Muhoho Kenyatta. Hii Kenya sio ya Uhuru Kenyatta. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Na kama unafikiria kwenu baba yako ama mama yako ako na matiti kushinda ya matiti ya mama yangu, ama unafikiria baba yako alisaa ama alikusaa na muoo kushinda vile baba yangu alisaa, tunataka tukueleza kwamba sisi wote ni Wakenya, sisi wote tuko na wazazi. Heshimu pia wazazi wetu na utuheshimu pia. Ujue ya kwamba sisi tuko na familia, tuko na watoto, tuko na jamii. Usifikiri kwa Kenyatta ndio Kenya. Kenya hii ni ya Wakenya 50,000. Sisi tunasikia uchungu, na wacha tukwambie ukweli. Tunasikia uchungu sana. Umetesa William Ruto, anakaa kama yani ni mtu hafai. Anakaa kwa kona kwa serikali yenye alitafuta. Kila kitu yenye inafanyika wewe ndio unapeana amri. Sasa leo tumepeana amri kwa sababu ati Ng'eno aende ashikwe kwa sababu alitaja jina Mama Ngina. Hata mimi niko na mama yangu anaitwa Salina Murkomen. Niko na baba yangu. Mimi pia ni kama wewe.